Mfumo wetu huu wa taarifa na takwimu kwa watu wenye ulemavu, lengo kubwa ni kukusanya taarifa za watu wenye ulemavu kuanzia level ya kata, mtaa, kijiji hadi taifa. Na hii itaturahisishia kwa maana kama serikali kujua idadi ya watu wenye ulemavu waliopo nchini na jinsi ya kupanga huduma mbalimbali, jinsi ya kuwafikia hawa watu wenye ulemavu. Na mfumo wetu huu utajumuisha pamoja na utaunganishwa na mifumo mingine kwa maana ya kupata taarifa, kukusanya kutoka kwenye mifumo mingine, ambao kuna mfumo kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, kuna mfumo wa afya, kuna mfumo wa mikopo unaitwa Wezesha Poto, alafu kuna mfumo wa usajili vizazi na vifo kutoka RITA. Kwa yote hii itasoma na mfumo huu kwa maana kupata taarifa sahihi za watu wenye ulemavu. Kwa mfano mfumo wa afya ambao uko chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao utakuwa unaonyesha taarifa za watoto wanaozaliwa kama wana ulemavu, basi kama Ofisi ya Waziri Mkuu tutapata kwenye mfumo wetu hii taarifa kama kuna mtoto mwenye ulemavu amezaliwa.
Mfumo wa PD-MIS ni mfumo ambao utatuwezesha maafisa ustawi wa jamii kupata taarifa ambazo ni sahihi kwa ajili ya kufanya maamuzi mbalimbali kwenye masuala ya kupanga mipango na bajeti. Lakini tunajua kwamba ni sasa hivi watu wenye ulemavu wanapata mikopo. Kwa mfumo huu utakuwa unatupa taarifa sahihi kutoka kwenye vijiji, idadi ya watu wenye ulemavu na aina ya wenye ulemavu, wangapi wametambuliwa na ni wangapi wameomba mikopo kwa ajili ya kujiimarisha kiuchumi.
Lengo letu kuwepo hapa ilikuwa tunapata mafunzo ya mfumo wa utoaji wa huduma za watu wenye ulemavu. Mfumo huu utatusaidia sana sisi kama maafisa ustawi wa jamii, kwa sababu ni kitengo ambacho tumekuwa tunapata changamoto sana katika kupata takwimu sahihi za watu wenye ulemavu, lakini pia kujua ni huduma gani hawa watu waweze kupewa. Mfumo huu unatusaidia kutambua watu wenye ulemavu, kuweka mahitaji yao halisi, lakini pia kufuatilia huduma walizozipata.
Tuipongeze Ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha watu wenye ulemavu kwa kutuletea mfumo huu ambao moja kwa moja unakwenda kutuongezea ufanisi wa utendaji kazi. Kwa hiyo wao kuja na hizi jitihada ambazo zimepelekea sisi kupata mfumo ni sehemu ya kuongeza ari ya uwajibikaji kwa sisi maafisa ustawi, lakini sambamba na hilo pia itatuongezea ile muonekano, visibility ya sisi maafisa ustawi, kwa sababu tutakuwa na taarifa kiganjani, tofauti na awali kwamba ulikuwa ukitaka taarifa za watu wenye ulemavu unalazimika kwenda kufunua register, ambao kwa sasa utakuwa unaingia tu kwenye mtandao na taarifa zako utakuwa unazipata zote zenye kuhusiana na watu wenye ulemavu.